Subscribe, like na gonga kengele. Naam, YouTube yetu channel ya BAE GTCO Media, endelea kufuatilia na mitandao.
Nimefurahi sana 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 siku ya leo kuja madhabahuni kwa Bwana. Ni kichache sana, nikaja siku moja nikasema bana, tunaenda kumtolea Mungu. Yaani ni director, na director filamu na kadhalika. Pia ni mtu wa ujenzi, nyumba na mambo mengine katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni mwanasiasa. Kiukweli hilo siliachi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiukweli katika siasa naomba Mungu anifanyie neema, pia na kwenye tasnia ya sanaa pia natamani Mungu anifanyie neema, haswa kwenye kampuni yangu ya BAE GTCO. Kiukweli na management ambayo mimi ndo president wa hiyo management. So bila neema ya Mungu siwezi kufika. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukacheka kimasiala masiala, lakini hivi vitu vinazungumzwa madhabahuni. Ukienda kuzungumza sehemu zingine unarogwa. Haleluya. Haleluya. Nakupa siri, ukisema mafanikio yako nje huko utarogwa. Lakini mazungumzo haya yanatakiwa yazungumzwe madhabahuni. Kwa hiyo madhabahu hii naiheshimu. Ni shukrani ndogo sana, lakini mimi kwa mapendekezo yangu kikweli namheshimu sana kiongozi wa mahali hapa. Kiongozi wa mahali hapa namheshimu mno. Kikweli naomba hii shukrani yangu kwa pekee iende kwake. Kiukweli. Mnamsema msiolojia, mnamsema lugha nyingi, lakini huyu ni mchungaji. Haleluya! Haleluya! Mimi naamini mchungaji hatamani kondoo hata mmoja apotee. Nimeziona juhudi zake. Haleluya. Mimi kiukweli ningekuwa mimi naongoza ili kundi, na hisi watu wote wangeshaondoka, angebaki wawili. Haleluya, kwa sababu mimi sitaki masiala masiala. Haleluya. Sitaki masiala masiala. Yaani unamchezea Mungu, yaani bora uchezee mimi kwa kweli. Yaani sehemu ya Mungu unamchezea, lakini yeye bado anashuka, anampigia mtu simu, bana kesho ibada. Anamkumbusha mtu kesho ibada, hujui Jumapili kuna nini? Kiukweli hata message mimi sometimes inanifikiaga. Nasema da, kiukweli mimi nastahili nisali Ukonga kwa kweli. Kwa sababu unakaa kule Mombasa. Mombasa na Ukonga, nikienda Mazizini nahisi ni mbali kwa sababu unachukua bajaji tena naanza tena kutembea. Lakini pale Ukonga nafika tu chap kwa mguu nafika. Lakini ananisi bado nije huku. Yaani mimi napuliza nauli zangu, natoka Mombasa napuliza nauli nifike nyumbani, nije kwenye mazoezi, nije, lakini bado napambana. Nafika. Sasa leo hii mtu yuko bondeni hapo haji. Inauma kiasi gani? Na yeye ndo aanze eti jamani jamani tufanye hivi jamani, njooni ibadani. Nauma. Kikweli, kwa kweli naomba jamani, shukrani yangu hii ifanye mapinduzi sehemu nyingi sana, hata kwenye familia yangu MWAEMAHA hapa. Kwa kweli ndo familia ambayo ya kwangu. Naomba Mungu pia afanye mageuzi makubwa. Sio nikaongea mengi.
Amina.
Kikweli nashukuru sana kwa kunisikiliza. Amina. Atajitambulisha jina lake. Atajitambulisha jina lake. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness Innocent Pius Marco.
Amina.
Amen. Nimebarikiwa sana mke wangu kujitambulisha jamani. Mfipa huyu jamani. Mtu wa Rukwa. Usimwingie ingie kimasiala, utapigwa. Haleluya.
Atapigwa na jina la Yesu, lakini sio mambo mengine, kwa sababu yeye ndani yake amembeba Yesu. Kwa niweze kupokea shukrani hizi za pekee kwa sadaka aliyotoa mtumishi wa Mungu. Ni mengi amesema ya kwamba ametoa sadaka kumwombea kuomba Mungu amsaidie kwa ajili ya kampuni yake BAE GTCO. Kweli hii kampuni ipo na anatamani afike mbali. Ameanza akiwa mtoto mdogo, akiwa shuleni, akisoma sekondari. Ameanza akiwa form 3. Tulikuwa tunamkataza, anasema mbona sijaacha kumtumikia Mungu, uko hata niko. Kwa tulimwacha, tulijaribu kumkataza lakini ikashindikana. Tukamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini huyu kijana?
Lakini Mungu akasema muombee, endelea kumwombea ili mipango yake isiende nje na mapenzi ya Mungu. Kwa tuendelee kumwombea kanisa kama alivyotamka katika madhabahu. Mungu amtendee makubwa na azidi kumbariki. Pia niweze kumshukuru na mke wake. Nilijua atatangulia kwamba mimi ni mke wa Ima, ndipo atambulishe wazazi wake. Nikuambukize. Mimi nasema mume wangu nampenda sana. Hebu simama mume wangu. Ubarikiwe sana. Kwa nini watumishi wa Mungu mtajiuliza amempa nini? Yaani mtu anayemtumikia Mungu ni zaidi ya mali. Aisee, nampenda. Ananitia moyo, ananiombea, tunasonga mbele. Dada Neema huwa muda mwingi anatumia kuwa mchungaji na kuombea kwa Mungu. Una wakati mgumu mchungaji. Namuona tu wakati analia, moyo unavilia. Lakini nampenda sana kumwambia dada Neema niko vizuri. Ni kwa sababu gani? Dada Neema ananiombea. Muda mwingine ananipa chakula. Sijajuta. Watumishi wa Mungu, sijajuta. Lakini huyu baba hajaacha kunibeba. Na ndio maana nashaini tu. Mtu kuniomba 200,000 hashindwi. Muulize, simu zinapigwa usiku na mchana. Siku mchungaji wa Safina, kamwangalie ni mchungaji mwenzangu aliyevaa nini? Anamwambia mchungaji, anapiga kwa baba amekosea namba. Naomba mwambie mchungaji, mtumishi niko na shida na mchungaji. Ananipa simu, ongea na mchungaji fulani, simtaji jina. Tena juzi tu. Mchungaji, naomba chonde chonde, tupo hapa kwenye kikao. Naomba nitumie 150,000 kama unayo. Ila na shida na 200,000. Kama una 200,000 nisendie kwenye akaunti yangu. Jamani, niseme nisiseme? Kulikuwa na 60,000 tu kwenye NMB. Nikasema sasa huyu mchungaji. Jamani, sio uongo. Ni kitu cha kweli kabisa.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari ya
Katika
Tunaweza tukaangalia kwa macho ya damu yako, tunawainua ye Bwana mbele ya madhabahu yako, maana wewe ni Mungu, umesema niiteni nami nitaitika. Ninakuita Jehova kwa ajili ya huduma iliyopo mahali hapa Safina. Kumbuka e Mungu wa Israeli, wanapopiga kelele, wanapolia, Yesu ni kwa ajili yako, mfalme wa falme. Usiwache mfalme, maana unasema kwamba wanakutumikia hata Baba aliye mbinguni. Baba na waheshimu, ninaomba ukaiheshimu familia hii. Kumbuka rehema zako katika jina la Yesu na kwa damu yako ninaileta sadaka hii ambayo ameitoa Ima. Yesu, ninaomba ikapige kelele mbele ya madhabahu yako, ikapige kelele mbele ya kiti chako. Kumbuka Mungu, hata uko nakofuatilia, hata uko nakopeleka Mungu Baba, uko kwenye sanaa, neema yako Yesu na damu yako ya Kalvari ikamtetee, ikampiganie. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ni Mungu ukisema umesema, hakuna awezaye kupinga. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia neema yako ndani ya familia yao, ukabariki malango haya Baba katika umama wake, ili akutumikie wewe. Na wewe Mungu umesema Baba, hatutajuta, hakika hatutajuta, mfalme hatajuta milele, maana amekuamini wewe. Sante kwa ajili ya waumini wa Safina, ninawaleta madhabahuni pako Yesu. Tutie nguvu, tuwezeshe, tuinue Mungu.